Zarina Hassan, that is the boss lady, mama watoto watano Bituki nao. Aha, kipenzi cha Diamond Platnumz. Hata kama hawako kwenye mahusiano, lakini Diamond amekuwa ni mtu wa kusema mara kwa mara kwamba Zari ni mtu ambaye anamuelewa sana na anamuheshimu mno. Kwa hiyo ngoja tu ieleweke kwa hivyo. Anyway, sicho ambacho nahitaji kukizungumza, ila kuna namna ambayo Zarina Hassan amekuwa akiishi naye kwenye mitandao ya kijamii nowadays, ambayo kama ni mtu ambaye unafikiria mara nyingi nyingi utapata kufahamu kwamba ni maisha ambayo ameamua kuyaishi yeye kama yeye, lakini kwa upande mwingine ni kama anajibu wale watu ambao wanamdisi kutokana na muonekano wake wa sasa hivi anaoonekana nao, na kwamba hayo yote yalizuka baada ya yeye kuja Bongo alafu kuonekana tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wanamuona kwenye picha. Sasa hivi amerudi South Africa, ndo anazidi kunawiri. Ule ubonge ambao tulikuwa tunamuona nao huku Bongo sasa hivi hayuko nao. Sasa aliposti picha siku za hivi karibuni akionekana kwamba yuko slim, na kuna mtu akamwambia kwamba mimi napenda jinsi ulivyo. Zarina Hassan akamwambia try colon cleansing. Yaani ni kwamba kuna kitu ambacho anakitumia yeye, hiyo diet ya colon cleansing, akamwambia itumie. Ina maana watu wakaanza kusema ina maana Zari ndani ya siku 11 ni diet tu ndio leo kubadilisha kiasi hiko. Zari akaamua kunyamaza, lakini ameendelea tena kuwajibu watu kwa matendo na wala si kwa maneno, akionyesha kwamba vile mnavyomuona sasa hivi ndivyo alivyo. Ukibisha kwamba hatumii diet, ukijidai kwamba wanasema sijui amefanya surgery, sijui amepunguza manyama, amefanya nini, utajua wewe, ila yeye bado yake anazidi kumnyokea. Amefanya hiyo kwa kuposti video clip nyingine ikimuonyesha kwamba anacheza, alafu mwili wake uko vizuri mno, yani muonekano wake hadi wewe mwenyewe utapenda na unatamani na mpaka utajiuliza, yaani utatamani kile kitu ambacho anakitumia Zari na wewe uweze kutumia, hasa wale ambao wana miili ambayo wao wenyewe wameichoka na vitu vingine kama hivyo. Mbali na hivyo, kutokana na hii video ambayo Zarina Hassan ameipost kwenye Instagram page yake ikionyesha anacheza, lakini the way alivyokuwa amevaa ni nguo fulani ambayo hapa sehemu ya paja kote kuko wazi. Sasa wameanza tena kumdisi na kumwambia, we Zari, mbona unajitoa ufahamu wakati una watoto wakubwa huku Instagram? Sasa unajua ni mara nyingi sana Zarina hii si mara yake ya kwanza kufanya hivi, na watu si mara ya kwanza kumwambia hivi kwamba abehave, yani awe na vile vitu anavyovifanya apime, kwa sababu ana watoto wakubwa nao pia wana manage mitandao yani tuseme huku kwenye mitandao sio kwamba hawamuoni. Sasa wakiona mama anafanya vile vitu, hata kama ni public figure ama ni star, je, sisi watoto wake alafu watoto wa kiume ndo wakubwa wanajifunza kitu gani? Lakini Zari alishawahi kuwajibu na kuzungumza kwa habari ya kwamba yeye yani ni kwamba linapokuja swala la watoto, hata watoto wanaelewa kuwa mama yao ni star. Mbali na ustar ni kwamba hawezi kuvuka mipaka, kwamba respect inabaki kuwa heshima, kwamba huyu ni mama, no matter afanye kitu gani, heshima ya watoto kama mama inabaki kuwa pale pale. Sasa unajua watu kipindi cha nyuma walikuwa na mdisi Zari, wakimuona hivyo tu basi kwenye mitandao washaanza huko vikao kwamba oh, Zarina mbona na watoto wakubwa. Nimekuja kushangaa kitu ambacho sijawahi hata kukiona, yani na kushangaa tena, nimeshangaa hadi basi kwamba unajua watu sasa hivi wako upande wa Zari, kile kitu ambacho anakifanya watu wanakiappreciate, yani wanamkubali Zari kutokana na kwamba wamemuelewa, wameona kwamba hata kama wakiendelea kuongea bado Zarina atabaki kuwa Zari tu, na hakuna mtu ambaye atakayeweza kumfikia hata kama tukiongea kila siku, hata kama tukiandika kila siku, ni kwamba yeye bado atabaki kuwa Zari, mwanamke ambaye ana ushawishi mkubwa sana East Africa kwa kufuatiliwa, kwa kutazamwa na kila kitu ambacho anakifanya. Sasa nimeshangaa Kerima Story aliposti hiyo video ambayo Zari aliposti, alafu akaandika, jamani, mama mtu mzima anaonyesha mapaja, ana watoto Insta, akaweka vimoji vya kucheka, alafu akaandika Zari the Boss, una matatizo gani mama mkwe? Akatagi pale Vunja Bei. Sasa watu wamemshambulia huyu Kerima Story, sijapata kuona. Mimi nilitegemea labda watu wataanza kumnanga Zari, oh ni kweli bana Zari kuwa na tabia nzuri na watoto wakubwa. Kumbe ni kwamba watu wameanza kumshambulia huyu aliyezungumza hivi kwamba huyu Kerima Story ameanza kumshambulia kwamba na wewe onyesha basi hayo mapaja yako meusi. Hebu onyesha basi na wewe kama unaona Zari ana faida. Unajua mpaka nimeshangaa kwamba na watu nao wengi sasa hivi wamechoshwa, ni kwamba wameamua tu kuwa upande wa Zari. Chochote atakachokifanya wanamfagilia Zari. Ngoja nikupitisha kwenye upande wa comment ujue povu ambalo ameshambuliwa huyu Kerima Story baada ya kumwambia Zari eti yeye ni mtu mzima sasa hivi ana watoto wakubwa, kwa nini anaonesha mapaja wakati watoto wake wako Instagram? Ngoja nikupitisha kwenye upande wa comment then ndio utaelewa ni kitu gani ambacho nakimaanisha.
Huyu akamjibu, huyu hapa akacomment akasema lipo, acha tuonyeshe jamani. Mwingine akasema unaona wivu, we huna paja la hivyo. Mwingine akamwambia eti mama mkwe ulivyo na sura mbovu, ama mifupa mitupu, hata ukitupwa jalalani mbwa akusogelee. Jamani, watu wana maneno. Huyu mwingine akasema na we onyesha mifupa yako. Yani kwamba unajua vile Kerry Mastory hana mwili, ni kwamba mwili wake ni mwembamba, yani ni tofauti na Zari. Na ndio maana huyo anamwambia onyesha mifupa yako, kwa sababu tunajua hilo paja lako wewe halitokuwa na ukubwa ama halitokuwa na muonekano kama wa Zari. Huyu mwingine akamwambia na wewe mtu mzima. Sijajua kamaanisha kitu gani. Huyu mwingine akamwambia onyesha yako meusi tuone. Huyu anasema haijalishi, raha jipe mwenyewe. Na ni kweli kabisa, raha jipe mwenyewe, usisubiri kupewa. Pale ambapo unaona naweza nikafanya kitu hiki, basi fanya, usiangalie ni nani atasema, kwa sababu wewe ni kama mtu ambaye ushakuwa superstar, yani kubaliana na yote tu. Kwa hiyo wewe fanya kila ambacho moyo wako unapenda, as long as hauto haribu sheria za mitandao, kwamba ukiposti iko wanaweza kwa kufungia kwamba ni kinyume cha maadili. Hapana, mtu unakuwa unafanya tu kwa sababu raha ni unajipa mwenyewe. Mwingine akasema mbona umemkaa kooni mwana mwenzio wewe. Huyu anasema kwani amezaa dunia. Mwingine akacomment akasema ndo wajue, ndo wajue anamaza piskali, kwani unateseka. Mwingine akasema bila kumuongelea Zari na Mondi huli bata mzinga wewe. Mwingine akamwambia kwamba mtu mzima kakuzalia mama yako. Jamani jamani. Huyu mwingine akasema Zari na life yake, kwendeni huko na mama mzee, kwani ni mamako? Zari enjoy you don't mind haters. Aise, huyu mwingine akasema onyesha na yako basi. Mwingine akamwambia Kerry, akamwambia maji yako imepotea dada, uchungu wa nini? Mama Tifa waumize, kwani nani hana pacha? Aise. Huyu mwingine akasema kina kuuma nini? Mwingine akasema huyu anawapa kula maana roho haziwakai, wivu tu na wewe na umri wako mdogo unaonekana mama yake anaonekana sijui nini, sijajua kamaanisha kitu gani. Huyu naye akamwambia na wewe onyesha yako. Mwingine akamwambia utu uzima ni jina na sio eti asifurahi, kwani ana njaa au amekuomba kitu kwako. Aise. Mwingine akamwambia waliozaa hawafai kuonyesha mapaja, una mambo mtu wangu. Mwingine akasema anaishi kizungu, aishi kibongobongo, alafu mbona kavaa kwa heshima sana hapo. Yeye anajaribu kumtetea Zari kwamba mbona amevaa kiheshima. Wewe hujawahi kukutana na watu ambao wamevaa ovyo, ndio maana hapo unamnanga Zari ama ni vipi? Aise, comment ni nyingi. Wewe anasema kama unalo la kuonyesha onyesha wewe mwenzangu. Ehe, au ndo lako kama njiwa ndo maana unaona nongwa kwake. Aise, mwingine akamwambia wivu tu, huna lolote. Huyu mwingine akamwambia Zari forever. Mwingine akamwambia ni ya kwake sio yako, usimpangie maisha mtu wakati humlishi. Aise, unahisi anajuta ni kwa nini ameongea hivyo. Huyu hapa anasema onyesha na wewe kama kimekuma. Ehe, wengi sana anamwambia na yeye aonyeshe yake kwamba asimnange Zari. Huyu hapa anasema mwacheni, wamama wangapi wanaonyesha hadi viuno Kerry Mastory, acha kumnanga mama wa watu. Mwingine akamwambia na wewe onyesha vipaji vyako, kwani tatizo au na wewe huna ya kuonyesha? Mwingine akamwambia acha ushambenga, na wewe onyesha lako, kinakuuma nini wakati wanaye hawaumii? Jamani. Anyway, mi sijui kwako umeonaje hii issue, lakini Zari alipost hiyo video yake ambayo alikuwa anacheza mziki ambao amemtagi pale ni huyu anafahamika kwa jina la Drinker na vitu vingine kama hivyo. Alivyo tag akaandika brand new track by Drinker MZQ, just got so into this song, don't even know how, great job dude, I don't mind me, I am in a shoot. Yani alikuwa amepost hiyo video clip akionyesha kwamba anacheza wimbo huo wapo, anaelekea ni mshikaji wake na anamkubali sana kwenye ngoma zake. Watu wakanyamaza kimya na wakamsifia, lakini huyu Kerry Mastory akaja na swaga zake ambazo nahisi anajuta hata kwa nini alizungumzia. Watu wengi wameonekana kuwa upande wa Zari na wanamsupport zaidi kila anachokifanya, kwa sababu wameona hata kama tukiendelea kuongea bado hatutombadilisha Zari. Sawa na watoto wakubwa, lakini kwani kuwa na watoto wakubwa ndio kinakufanya usiwe huru kufanya mambo yako? Alafu wengine wanasema mwenzenu anaishi kizungu sio kibongobongo na vitu vingine kama hivyo, hawezi kujibana. Lakini wengine akamwambia Kinachokuuma kitu gani jamani? Nawe basi onyesha lako hilo jeusi. Jamani, watu wana mambo. Anyway, mimi sijui kwako mtazamo wako ni upi, na ningoja nikuulize hili swali, utaachia jibu kwenye upande wa comment. Kwa jinsi hivi ambavyo anafanya Zari, wewe kwa upande wako na wewe upo upande wa Zari kwa namna ya kwamba haijalishi kwamba ana watoto wakubwa, ni kwamba raha anajipa mwenyewe, au uko upande wa Karema Story, ama miongoni mwa wale watu ambao wanaumia zaidi kumuona Zari akifanya vitu kama hivi, alafu vile yuko na watoto wakubwa. Nimeona asilimia kubwa sana ya watu sasa hivi wala hawaumizwi vichwa na Zari, yani kwamba na wao tu wameamua kumfagilia Zari kwa sababu hata wafanye nini bado Zari atabaki kuwa Zari. Sijui kwako upande wako wewe uko vipi bana? Na unamuelewa Zari au haumuelewi? Uta drop comment yako kwa namna ambavyo namuona Zari akicheza hivyo na hiyo nguo yake jinsi ilivyokuwa na mpasuo mpaka huko. Je, kwako wewe umeionaje kwamba itaathiri watoto wake kama watu wanavyosema, au unaona ni sawa tu hata kama ana watoto wakubwa? Utachia maoni yako, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, usahau kulike na kushare. Nikutakia wakati mwema.